Na kwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na taarifa ambayo amekuja nayo. Hizi tunasema ni za ndani kabisa. Hii ni siri jamani ambayo Mange Kimambi ameweza kufichua kuhusiana na kifo cha dada yake CHUCHU HANS. Nadhani taarifa nishakusogezeaga na nikakusogezea pia moja kati ya skendo ambayo iliweza kutokea katika msiba wa huyu mdada, kwamba bwana kulitaka kuibuka na vitu ambavyo sio vya kiungwana kati ya Zamaradi Mketema pamoja na Shamsa Ford, kwamba bwana kule msibani wakaanza kutaka kushushana hadhi, kuaibishana hadharani, kisa tu wanaka ugomvi fulani fulani ambako wao wanakafahamu, so wakataka kukaleta hadi pale msibani. Sasa leo hii bwana Mange Kimambi amekuja hapa na tetesi au tetesi ambazo ni chanzo sasa cha kifo cha huyu mdada. Sasa hapa Mange Kimambi anaanza kusema kwamba hapa kuna stori mbili. Anasema kwamba hii ya kwanza ndo ninayoiamini. Anasema maana mimi siaminige kama uchawi unafanya kazi kweli. So stori ya kwanza ambayo ipo ni kwamba huyu mdada bwana, kuna ushirikina ambao ulitendeka ndo ukapelekea mpaka kifo chake kutokea. Kwa Mange Kimambi anasema kwamba yeye anachokiamini ni story ambayo sasa iko nje ya uchawi. Maana anasema kwamba siaminige kama uchawi unafanya kazi kweli, lakini huyu hajawahi kurogwa jamani. Atuulize watu tunaoishi Uswahilini, tutamwambia ukweli. Kwa sababu mambo ya kuvunja nazi, mambo ya kutumiwa mapaka, mambo ya kufanya nini, waga ni live live bila chenga. Akaendelea kusema kwamba maana sidhani kama kuna mtu karogwa zaidi yangu. Anasema anyways, so yeye Mange Kimambi ya rais kwamba kama ni kurogwa uchawi, basi yeye ndo anarogwa kweli kweli, lakini ndo hivyo, waga ni chuma cha moto, waga hakishiki uchawi. Anasema anyways, story ya kwanza ni ya kwamba Huda Hans ambaye sasa ndo dadake CHUCHU HANS aliumwa mwezi mzima, alifanyiwa vipimo Muhimbili, akakutwa na uvimbe kwenye ubongo, yani kama anataka kuparalyze. Story ya pili ndo majanga, na hii ndo ndugu wameishikilia na ndo story iliyo trendi msibani. Marehemu aligundua kuwa dada wa kazi anatembea na mumewe, so akamfata huyo dada kishari mitusi pamoja na kumtimua. Huyu dada wa kazi akamjibu kuwa kwamba akamjibu kuwa gombana na mumeo sio mimi. Anasema ila kama utafosi ugomvi na mimi nitakupa siku 30 umalize mwezi. Huyu jamani ni dada wa kazi ambaye Huda alimuhisi kwamba anatembea na mumewe. Kwa hiyo anampa vitisho hapa kwamba gombana na mumeo lakini sio mimi, na ukifosi ugomvi na mimi nitakupa siku 30 umalize mwezi. Baada ya hapo ndo marehemu kuanza kuumwa. Kila akihangaika hospitalini wanamwambia hawaoni kitu, ndo mpaka akafariki. Story moja story moja inagusa sana jamani. Anasema kwamba Huda kwamba Huda aligundua kuwa dada wa kazi anatembea na mumewe, so akamfuata dada kisha akishari mitusi kibao na kumtimua nyumbani. Huyu dada wa kazi akamjibu kuwa gombana na mumeo lakini sio mimi, ila kama utafosi ugomvi na mimi nitakupa siku 30 tu humalize mwezi. Baada ya hapo ndo marehemu kuanza kuumwa kila siku, na kila akienda hospitalini wanamwambia hawaoni kitu, ndo mpaka akafariki. Na serikali yetu haiamini katika uchawi. Kwa hiyo hata akisema kwamba oh, dada sijua kazi ndo ameshiriki amemuua, ushahidi uko wapi? Unajua zile nguvu za giza hizo. Kwa sababu kwamba du mbona mumewe mwenyewe ni mbaya. Kwa sababu kwamba wadada wa kazi wa sasa hivi jamani ni viboko. Kwamba bwana wadada wa kazi siku hizi imeshakuwa ni shida. Ndio maana wanashauriwa watu kwamba bwana usichukue tu wadada wa kazi ambao huwafahamu.
Ni bora kabisa uende kama ni kijijini kwenu, kama ni sehemu gani, sehemu ambapo unawafahamu, unafahamu historia, unafahamu pale kwao, unajua. Lakini wengine wanakutania tu mjini mjini na nini, wanajichukua, basi inakuwa ni shida. Huwezi ukajua mtu amekulia katika mazingira gani, ametokea katika mazingira gani, yeye yuko vipi. Unamweka tu ndani ya nyumba yako inakuwa tena ni shida. Kwa hiyo unaweza ukaishi naye, kumbe mtu ana mambo yake mwenyewe. Ndio maana wanashauriwa kwamba bwana, ukitaka mfanyakazi basi hakikisha yule mfanyakazi unafahamu hata historia yake, familia yake. Hiyo inakusaidia zaidi kuweza kuishi na yule mtu vizuri. Unajua zile. So kama huyu hapa hivi Huda maskini wa Mungu, kama ni kweli inawezekana alimchukua tu mdada wa kazi na nini, wakaja wakaishi naye, kumbe akawa anatoka kweli na mume wake. Mwisho wa siku anamfuata kishari na nini, anamwambia wewe nitakuzimisha. Unaona bwana. So sijui sasa baada ya kuahidiwa kwamba bwana siku 30 umalize, sijui ndo hizo sasa zikawa sijui zilifika sijui hazikufika. Kwa sababu kwamba kwa hiyo yale ya beki tatu kumbe ya kweli da ngachoka. Huyu ni mtu na mumewe, sio tu kuigiza, na maigizo yao ndo yamefanya kazi hivyo. Huyu akaja akasema kwamba hivi hao wote si waigizaji jamani, na waliigiza pamoja, kumbe ni mke na mumewe halisi. Du. So jamani, mume wake pia Huda ni muigizaji, kwa hiyo ndio maana hata hapo watu wanashangaa kwamba du, kumbe bwana na mume wake pia alikuwa mwigizaji. Kwa sababu kwamba kama unaamini katika dini basi amini na uchawi upo, maana vitabu vyote vimeutaja uchawi. Kwamba bwana kama unaamini katika dini basi amini pia hata uchawi upo. Kwa sababu ukiangalia hata katika kitabu kitakatifu cha Qur'an, wanasema hata mtume alirogwa, maana yake uchawi upo. Uchawi upo. Sema tu ndo hiyo sasa, inabidi kumtanguliza sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo anaweza kashinda hayo majanga. Lakini kama huna Mungu ndugu yangu inakuwa ni shida. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.